Sasa mwaka huu bahati nyingine iliyoje, kitu ambacho kinakwenda kuongeza mvuto zaidi kwenye michuano ya Ramadhan Cup mwaka 2023 ni uwepo wa timu ya GSM Football Club. GSM Football Club ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Naomba nirudie hapa. Hii ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Kule Yanga kule GSM wanafadhili kule, lakini hii ni timu yake. Sasa kama mabalaa ya Yanga yapo namna ile na anafadhili tu, timu yake itafananaje? Mimi nawaambia, siku nimeitwa naambiwa, bwana wewe ndio unakuwa mtendaji mkuu, kwa kizungu ni CEO wa GSM Football Club. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu sana, nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata fursa ya kuiongoza timu ya bilionea, na sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli, sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli. Ndio bilionea pekee ambaye haumkuti kwenye press za mara kwa mara, press za manunguniko, Malalamiko mengi, bilionea malalamiko mengi, kama mjane kakasusiwa familia, malalamiko mengi, press inaanza mpaka inaisha. Huyu bilionea sio wa kudownload. Ghalib Said Mohamed, timu yake GSM FC inashiriki Ramadhan Cup ya mwaka 2023. Kwa heshima kubwa akaniambia, kijana wangu, nakuamini, umefanya kazi nzuri sana ukiwa na klabu ya Yanga kule kama afisa habari, nataka tujaribu sasa capacity yako huku. Na mimi nikamwambia, mzee, hujakosea. Katika maamuzi sahihi imefanyika kwenye hii timu ni kunifanya mimi kuwa mtendaji mkuu, kwa sababu sijawahi kufeli, sijawahi kushika timu nikafeli nayo. Tokea hapa mwaka nimechukua timu kwa mashindano moja ya ndondo yale, nikafanywa mizengwe tu, maana timu yangu ilikuwa kubwa kuliko mashindano yenyewe. Pigwa pigwa mizengwe pale, ikabidi tujitoe tu. Trot Moloto, kocha ambaye ana vyeti vya CAF na FIFA, kocha mwenye uzoefu mkubwa wa mpira wa Tanzania, na tumeona huyu anaweza kushika heshima ya bosi, tukachukua ubingwa wa Ramadhan Cup. Kocha, karibu sana, zungumze kidogo na waandishi wa habari waweze kusikia ahadi yako na nini. Bei usitaje, dau ambao tumekupa usitaje.
Hakuna shida.
Karibu sana.
Hayo yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru uongozi wa GSM kwa ujumla kuniamini na kunipa fursa hii. Inawezekana watu wakajiuliza, maana CEO umeongea vitu vingi sana kwamba ni kocha na CV kubwa kweli, of course ninao CV kubwa, lakini kwa nini nafundisha GSM? Kwa sababu GSM ni brand kubwa nchi hii na wana uongozi thabiti. Ndio maana tukakubaliana kwamba mimi niwe mwalimu katika kipindi cha mashindano. Na niwaambie kitu kimoja kwamba GSM sijaanza kufundisha leo. Kwa tuna programu zetu za kila mwezi, kila wiki tunakutana Gymkhana, mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo nina imani kupitia uongozi wa GSM na management niliyokuwa nayo, meneja Kibwana na benchi langu la ufundi, tutapata matokeo na ubingwa tutauleta GSM.
Inshallah.